Luku, hey, yeah, luku ni moto.
Ibana yes, kama kawaida Habari 254 itabaki kuwa rajamu ya mabingwa, na ndani ya Habari 254 na Bonga Tube na vilevile Uswazi Podcast tunapakua vitu gafi ambavyo vinakuhusu wewe kama mtazamaji. Kwa hiyo utakuwa na sababu za kutabasamu na vilevile kuhakikisha kuwa umesubscribe kwa Uswazi Podcast, Habari 254 TV na Bonga Tube. Sasa ni video ambayo imekuwa posted kwenye mitandao ya kijamii na mchekeshaji humu nchini ambaye anajulikana kama ERIC OMONDI. Kama kawaida, mchekeshaji ERIC OMONDI ni jamaa mwenye mbwembwe balaa humu nchini, na mara nyingi huwa anapiga mishe zake kuhakikisha kuwa watu wamecheka. Sasa ERIC OMONDI ameamua kukuja na muonekano mpya, amepiga pamba kiyoyozi na ni longi, ukiangalia vizuri ni adimu zaidi, kwa maana inafika mabegani na vile vile imemsitiri vizuri zaidi. Sasa anatembea tu, anapiga tu milundi kwenye uwanja wa ndege hapa jijini Nairobi. Sasa ERIC OMONDI ameamua kuwapa muonekano mpya Krismasi hii, na yeye anasema kuwa cha msingi ni kuhakikisha kuwa amezingatia ama amekumbatia uhalisia badala ya kukumbatia kile ambacho tunachokiita hisia. Huu ni muonekano ambao ukiangalia vizuri ERIC OMONDI ni kama anajaribu kuonyesha watu ya kuwa kuna vitu vingi ambavyo vinawezekana chini ya jua, hakuna kisichowezekana. Sasa ni longi na amepiga pale shati pia nyeupe, shati nyeupe zaidi ya pamba na viatu vya leather, yani vile viatu ambavyo sana sana huwa anaviona tu na wale wanafunzi ambao wanarudi shuleni, na yuko na begi pale. Sasa bado hatujui kile ambacho kiko ndani ya begi lile ambalo limebebwa na mchekeshaji humu nchini ERIC OMONDI. Kwa hiyo ni muonekano mpya. Sasa sijui kama ni style ama ni shobo tu, lakini kuna uwezekano wa wengi kuanza kuiga huu muonekano mpya wa mchekeshaji kutoka humu nchini ambaye anajulikana kama ERIC OMONDI. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu na tunadadavua mengi kuhakikisha kuwa tumekuhabarisha wewe kama mwanahabari 254 Uswazi Podcast na Bonga Tube. Kwa hiyo ukiwa kule magetoni, vijiweni na mtaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi: Habari 254, Uswazi Podcast na Bonga Tube. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.
Achi. Umati nauliza mahali natoa hizi luku ni wapi? Saa zingine ni taki juu za duka sitaki.